Asante sana, karibu tena katika sehemu ya pili ya kipindi hiki ambapo tuko hapa katika chuo kikuu cha Daystar, barabara ya Valley Road hapa jijini Nairobi, ambapo ninao watu muhimu sana katika sekta ya elimu na tunazungumza kuhusiana na swala zima la mitihani. Tunaye Daktari Paul Mbutu ambaye ni University Registrar katika chuo hiki. Pale tunaye Daktari Dina Keino ambaye vile vile wanafanya naye kazi katika idara hiyo hiyo. Alafu tuko naye pale mwalimu mzalendo Tom Kimbaraza ambaye ni Dean of Students, Academic Student, Dean of Students katika shule ya Nakuru High kule kaunti ya Nakuru. Narudi kwako ndugu Daktari Mbutu. Tumekuwa tukishuhudia malalamishi hapa na pale katika vyuo mbalimbali. Sijui kama umewahi kusikia kwamba kuna watu wanaongea kuhusiana na swala la sex for marks or marks for sex.
Asante. Hilo swala ni swala nyeti sana kwa
Nyeti sana.
idara ya elimu na sekta ya elimu nchini hii. Especially in universities. It is normally called grades for sex.
Yes.
Hilo ni swala ambalo vyuo vingi nchini hii wamejadilia sana. Na kuzungumzia kuhusu Daystar, hiyo ni swala ambalo tumeizungumzia kwa Senate, tumeizungumzia kwa sehemu mingi za university, na tumeweka mkazo sana, na walimu na wanafunzi wamehatarishwa juu ya hiyo maneno. Na ningeweza kusema hadharani hapa, kwa chuo ya Daystar hatujapata hilo shida la nini, wanafunzi wanapewa grades ikiwa wamekubali mambo ya nini, mambo ya ngono. Na kwa hivyo but is an issue that kila wakati at the end of when we are beginning exams, wakati tunaanza kutayarisha mitihani, the communication that ile taarifa inaendea wanafunzi, walimu, we always keep on reminding them that that is a vice, is a practice that we should not encourage and we should not hear about.
Yes. Yes.
And therefore haijakuwa nini, haijakuwa shida Daystar, hatujapatwa na hilo shida.
Na kabla sijaja kwako ndugu Tom Kim, Madam Dina Keino, hebu tuelezee kwamba inapotokea kwamba labda mhadhiri fulani ama lecturer fulani amepatikana katika masuala hayo, je, huwa mna hatua zipi ambazo mnazichukua za kinidhamu na kadhalika?
Ninaweza sema hivyo.
Kama vile Dr. Mbutu amesema, hapa Daystar tuko na sheria na hatujawahi kushuhudia jambo hilo, kwa sababu kitu ya muhimu kwanza, Daystar ni Christian University.
Ndio.
So walimu wengi wenye wameajiriwa ni watu wenye wameokoka na wanajua Mungu na wanaogopa Mungu.
Yes. Amen.
Na kwa hivyo wao vitendo kama hizo si rahisi ifanyike sana, lakini tuko pia na timu ya wanafunzi ama viongozi, waongozi, wanafunzi wenye wako leadership. So hawa wanafunzi, kitu kama hiyo ikifanyika, students wako na freedom kustaki kwa hao wanafunzi, na hawa student leadership mara moja wanachukua hiyo hatua na kureport ama kufuata taratibu zile zimewekwa. Kama for example wana report to the dean of students, na dean of students ana take it with the DVC. Tuje shuhudia sana maneno kama hiyo ya yenye umesema ya grades for sex, lakini tunaweza kuwa tumeshuhudia vitu vidogo vidogo tu kama hiyo exam cheating and cases kama hizo. Hizo zote zinafuata disciplinary cases ile imeandikwa. Na ninataka kusema kwamba walimu wetu wako na nidhamu sana, na tukisikia jambo kama hilo ama jambo kama hilo kama ingeweza ikifanyika, sisi hatuwezi kuchukua hivi hivi. Mwalimu kama huo anastakiwa na sheria ina disciplinary action inachukuliwa kwa huyo mwalimu. But kama hiyo hatujasikia jambo kama hilo hapa Daystar.
Naam, nikija kwako Mwalimu Tom Kimbaraza. Tumewasikiliza hawa ndugu zetu wawili wakizungumza kuhusiana na uadilifu na nidhamu katika mtihani. Labda tu ukiangazia vyuo vingine humu nchini, taasisi zingine humu nchini, mbali na Daystar, ni lipi ambalo labda wanaweza wakaazima kutoka kwa hawa ili kuonyesha kwamba mitihani ni jambo ambalo linapewa heshima ya kipekee?
Mwanzo kwanza napongeza chuo kikuu cha Daystar kwa kuweza kudumisha maadili, na kwa kweli hata wale ambao wengi wameafili kutoka katika chuo hiki, tunaona habari wengi sana wamefanya kazi nzuri sana huko nje, lakini ukilinganisha na baadhi ya vyuo katika dola letu la Kenya hapa hivi, utapata kwamba unapata hasa wasichana wanaita sexually transmitted degrees wengi sana. Hata tulikuwa hata tunasoma hivyo, mwingine muone kwenye mhadhara fulani hapa hivi, lakini kija mtihani matokeo akija amepata A.
Naam.
We umeenda maktabani umesoma umepata B ama D yako hapo hivyo. Na yeye ako na hakika tu kwamba atafeli hapo hivyo.
Atapata tu.
Ni vyema wahadhiri wengine waweze kuzingatia maadili, na wanafunzi pia wajue kwamba unapodanganya katika mitihani unajidanganya wewe mwenyewe, manake itakuja kujulikana baadaye. Umepata hiyo A, unaenda nyanjani, unapewa kazi, unashindwa. Inakuwa ni tatizo. Ndio naona siku hizi katika kuajiri watu wanaangalia uwezo wako wa kufanya kazi. Ukienda nyanjani unaweza fanya kazi, hawataangalia tu ulipata A katika shule ya upili, ulipata first class.
Ndio. Ehe. Ehe.
Manake unapata wengi ambao wamepata first class, akienda nyanjani anafanya kazi duni sana. Unashangaa huyu ndiye alipata hizi alama zote, na kumbe kuna siri katika hizo grade.
Ndio.
Kwa hivyo vyuo vihakikishe kwamba wanafunzi wanapatiwa alama ambazo ni halali. Na kitu kingine, na hasa katika vyuo vya umma, unaona kama kwenda kuhudhuria mihadhara si lazima, lakini natumai katika chuo kama hiki Daystar, huenda kama Kabarak, kuna utaratibu fulani pale ambapo wanafunzi lazima waweze kuhudhuria vipindi fulani, si kama vyuo vingine na kwanza unapata kwamba mhadhiri mmoja anashughulikia wanafunzi kama 700.
Ndio. 700.
Utaweza namna gani? Hata ukiwa wewe ni malaika, sidhani kama utaweza. Tuwe na wahadhiri wa kutosha, na idadi ambayo mhadhiri anapewa ya wanafunzi iwe ni ile ambayo ana uwezo wa kuweza kushughulikia angalau kila mwanafunzi na anamuelewa vizuri, na jambo hilo itaweza kusaidia vizuri sana.
Naam. Ehe.
Naam.
Nikija kwako Daktari Dina Keino, amezungumzia swala nzuri kuhusiana na mtu alipata alama ya A, amepata first class, alafu akienda pale nyanjani haonyeshi utendakazi mzuri, utendakazi wake ni duni kidogo. Sijui labda mchango wako kuhusiana na the relationship between marks and employability pale nje, kwamba how do you relate the two?
Kama vile tumesema, kuna kila chuo ama kila program iko na syllabus.
Ndio.
So kuna vile mwanafunzi kama umekuja, kwa mfano umekuja Daystar kujifunza masomo fulani, na kama syllabus inahitaji kwamba ufunzwe masomo fulani, mwanafunzi asipoingia class na asome na asipofanya mtihani, kusema kweli akipewa kazi hawezi kufanya, kwa sababu kuna vile tunafanya practicals, kuna vile students wanatakikana kwenda attachment. Mwalimu akimpatia marks ya attachment na huyo mwanafunzi hakuenda kwa industry, hakuna ile industrial attachment ile amefanya, huyo mwanafunzi hata akiandikwa mahali fulani hawezi kufanya kazi vile inahitajika. Na hiyo ni malalamishi yenye tumesikia sana mara kwa mara kwamba universities tunatoa wanafunzi wenye hawajahitimu ama hawawezi kufanya kazi vile inahitajika. Na ninataka kusema hivi, kama chuo cha Daystar sisi tunazingatia sana class attendance, tunaipatia umuhimu sana. Huwezi kufanya mtihani kama huku attend classes vile inahitajika. Na kwa nini tunaipatia umuhimu? Kwa sababu tunajua kama syllabus inahitaji, kama mwanafunzi anahitaji kusoma topics fulani, kama mwanafunzi hawezi kuattend hizo classes in person, hiyo inakuwa muhimu sana.
Yes.
In fact, Daystar imechukua muda sana kuembrace maneno ya open and distance learning, kwa sababu tunatia umuhimu sana kwamba mwanafunzi ni lazima aingie kwa darasa, asome, asikilize. Ndio hivyo hivyo akienda kazini wanatokelezea vizuri na wanafanya kazi vile inahitajika, kwa sababu usiposoma hauwezi kufanya kazi vile inahitajika. Lazima usikie.
Ndio.
The skills na knowledge. You must have the skills and the knowledge.
Yes.
Yes.
Na mchango wako Daktari Mbutu, mwanafunzi amefanya vizuri kwenye mitihani kule nje, hawezi kuonekana kwamba utendakazi wake sio mzuri. Naomba tu mchango wako kuhusiana na swala hilo.
Asante. Nataka tu kuongezea vile dada Dina ameongea. Hapa kwetu kwa chuo ya Daystar tunaweka mkazo mambo ya class attendance. Mwanafunzi anaweza kuwa ni mwerevu, very good, can pass exams, lakini ile mkazo tunaweka na ile nini lazima tunaweka ya kuattend class, we put 75% of class attendance.
Aha.
Huwa tunasema you can miss class 25%, na hiyo ni mambo nini, labda mtu akipatwa na ugonjwa na safari ama mambo ya kifamilia, that one is excused, but you must attend 75%.
Yes.
Na hiyo 75%, there are also assignments zile tunasema ni mkazo, ni lazima. Unaweza pita some assignments, lakini ukikosa, kuna zile tumeweka kama final exam, hiyo ukikosa kupita ama ukikosa kufanya, umeanguka. Usipo nini timiza hiyo 75% requirement, unapata ile grade inaitwa E grade. An E grade is equivalent to F, failing grade, which means umeanguka hiyo somo na utarudia.
Yes.
Na hiyo E grade inakaa kwa ile transcript yako, itakaa hapo, haitatolewa na mtu. Hata ukienda kutafuta kazi, hiyo alama itakuwa pale. And therefore lazima ukipata hiyo, unajua hata employer yule mtu atakuajiri kazi atajua ulianguka hiyo somo sababu wewe haukuwa mtiifu kwa nini kwa class attendance. And therefore huwa tunaweka nini mkazo sana, and we always keep on reminding students. Na hata wakati wa nini, wakati wa masomo, lecturers hawaruhusiwe kumaliza darasa kabla ya nini ya wakati wake kuisha. Most of our lectures zinachukuanga 3 hours. Every lecturer huwa nini wanajua ni ya kwamba huwezi maliza lecture yako kabla ya wakati wake kuisha. Kwa hivyo wanafunzi wanapata ile masomo inatakikana kwa huo wakati, na kwa hivyo wakitoka Daystar, wakitoka na hizo alama za A, na hizo alama nzuri za juu, wakienda pale kunini wakati wanafanya kazi, coupled with the practical assignments, wanafanya vizuri sana sababu tumewaandaa ya kutosha. Wanakuwa wazuri sana hata in terms of discipline. Hiyo kuwaweka kwa darasa namna hiyo inawatengeneza kwa nini, kwa tabia.
Yes.
Asante.
Tomkim, nchini Kenya tuna desturi fulani ambapo wanafunzi inapofika msimu wa mitihani unakuta kwamba wanaanza vituko fulani fulani, they look for an excuse kwamba ka strike katokee ili watu warudi nyumbani. Naomba labda uzungumze na wanafunzi wa Jamhuri ya Kenya kwamba je, wanapaswa kuelewa vipi kwamba masuala ya mitihani they just come and go, sio kwamba sasa it's an issue kwamba sijui kama umewahi kushuhudia ile kwamba wakati wa mtihani wanafunzi wanakuwa
Ukiona kwanza katika mitihani ya mwigo mara nyingi huwa ni mwezi wa 7, karibia muhula wa pili kumalizika hapo hivyo.
yes. Ehe.
Unaona wanafunzi wanaanza kuzua purukushani katika shule zao ili waweze kwenda nyumbani. Manake inaaminika kwamba hiyo mitihani huwa ni migumu. Lakini desturi ambayo imekuwepo katika taifa letu la Kenya, wananchi wamekuwa wakiabudu sana elimu ya vitabu, mtihani shuleni. Yule mwanafunzi ambaye hafanyi vizuri katika mitihani ya darasa anaonekana kwamba yeye ni zuzu, ni mtu ambaye hata mwisho wake si mzuri ama mbele yake kuna giza. Ndio unaona wale wengine mwenye amepata A anachukuliwa kwamba yeye ni mwerevu.
Eti ni mwerevu.
Lakini kumbuke kwamba wale watu ambao ni mashuhuri sana katika dunia hii kama Bill Gates, wale ambao watu wamekuja na Facebook, wengi wao hata hawakufika katika vyuo vikuu. Kwa hivyo hii dhana ya kuamini kwamba ukifeli katika mtihani wa darasa pia umefeli katika mtihani wa maisha inatakana itolewe kabisa. Mwanafunzi ajitahidi, pale ambapo anaweza afika hapo hivyo, atie bidii, asome. Iwapo kama utapata cha yako halali itakuja kusaidia, ama ba Na tusiwe watu wa kuwakashifu, manake pia wazazi nao pia, ukipata mzazi kama ako na mtoto mmoja na yeye ameenda kusomea udaktari, alipata A, na mwingine labda alipata cha ongeza, anaenda kusomea tuseme kama walimu wa shule ya msingi, anampenda sana zaidi yule ambaye ameenda chuo kikuu, anaona kwamba yeye ni mwerevu na yeye ni bora zaidi. Tusiwe tunaabudu wale ambao wamefanya vizuri sana katika mitihani na kuweza kuwabeua ama kuwadharau wale wengine ambao hawajafanya vizuri. Maanake kila mtu ako na kipaji chake, na mwanafunzi asihangaishwe, hasa hao wenye wanamaliza kidato cha 4. Matokeo yote tu yale ambayo atayapata aweze kuyatumia vizuri. Anaweza pata cha na aweze kutumia ile grade yake vizuri, aenda achague ile kozi ambayo itamsaidia vizuri. Na mwingine apate A, ajivunie, aende alewe, ajiingize katika mambo mengine, kisha mwisho wake usiwe ni mwema. Naam. Na pia walimu shuleni, maanake kuna baadhi ya shule pia unaona wanakemea wale wanafunzi ambao hawafanyi vizuri.
Yes. Aha. Daktari Mbutu, naja kwako kuhusiana na swala la kusahihisha mitihani. Walikuwa wanatuchekesha kitambo kwamba darasa la wanafunzi 500 mhadhiri anaamua tu kurusha nini zile script juu, anasema zikienda huku hizo ni A, zikienda huku ni B. Sijui, labda tuelezee namna ambavyo mnasahihishaje karatasi hizi wanafunzi wakiwa wengi hivyo.
Asante sana.
Naam.
Hilo ni swala ambalo sijui ni iliwekwa msaa sana. Lakini unaweza kuwa iko na ukweli wake, kwa sababu unaweza kuona kama kuna madarasa mwalimu anaweza pewa ako na walimu 200, 500, wanafunzi 200, 250.
Wanafunzi. Naam.
Unashindwa sasa, hata kufunza ni shida, kusahihisha ndio itakuwa sasa nini shida kubwa. Vile sasa kwa vyuo vikuu tumefanya, tumeweka what we call minimum, maximum, minimum and minimum levels for each class.
Yes.
Kwa kila darasa tunaweka hiyo minimum ili tusaidie mwalimu na hata tusaidie wanafunzi, ili wakiwa wanafunzwa wao wana ile interaction na mwalimu. Kwa mfano, katika lower level programs like undergraduates, BA programs, hizo tumeweka maximum ya wanafunzi 60 kwa mwalimu mmoja. Na kwa huyo mwalimu mmoja na hao wanafunzi tunajua kunaweza kuwa na ile interaction nzuri, akipata hata akipeana nini assignments, mitihani, atasahihisha bila jasho. Alafu huyo mwalimu hata anapewa nini minimum hours that he should teach, courses that he should teach in the university. There are minimums. Unajua kuna maximums. Na unajua kuna walimu walikuwa wanachukua courses mingi in different universities, what we call moonlighting. Hiyo ndio ilikuwa inaleta shida sana. You are moonlighting in several universities, and in all those places you are moonlighting, unapewa nini, uko na students wengi.
Yes.
Kwa hivyo kusahihisha hiyo mitihani inakuwa shida.
Wengi.
Kwa hivyo tumeweka hiyo mkazo kwamba you must take this number of students and then you must make sure that you have to mark the papers. Sababu kwa ile nini, ile step nilikuwa nimesema ya departmental moderation, tunakuanga after setting the exams we take the grades, zile nini sasa the results tunazipeleka through the same process.
Yes.
Mwalimu akisahihisha mitihani analeta kwa department, zinaangaliwa, they are moderated. Kutoka hapo zinapelekwa kwa shule, they are moderated. Kutoka hapo zinapelekwa what we call academic board before they reach to the Senate. And therefore through all those processes we want to make sure that nini hizo grades nini tunapatia wanafunzi zimesahihishwa vizuri, na hakuna hiyo practice ati mwalimu alitupa makaratasi akamark hii namna hii. We have to. And also students, we also empower students. Ukiona karatasi yako umepata grade ile unaona au you did not deserve it, you also have a right to question that grade. There is a grade appeal that you nini mwanafunzi anaweza weka. Na hiyo nini maneno inaangaliwa kwa chuo.
Naam, asante sana. Muda umetupa kisogo, lakini ningependa labda niwape tu fursa hii kila mmoja wetu hapa mtoe kauli za mwisho kuhusiana na swala zima la mitihani na umuhimu wake na jinsi ambavyo washikadau katika sekta nzima ya elimu wanapaswa kuendelea kuheshimu mitihani. Naanza kwako Daktari Dina Keino.
Ningependa tu kusema kwamba Mtihani ni muhimu sana na kila mwanafunzi lazima ajue kwamba the only kitu yenye inaamua ama ina determine kwamba umehitimu ama umemaliza chuo ama umemaliza kusoma ni mtihani, ile results zenye zitatoka. Kwa hivyo tuizingatie na ni lazima ichukuliwe kwa umuhimu na wanafunzi wawache kudanganya, kwa sababu hata tusipowapata ama wasipopatikana, Mungu mwenyewe anaona, na pia kuna kazi ama waajiri wataona na watajua kwamba hukufanya mtihani. Kwa hivyo lazima izingatiwe vizuri na kila mtu aichukulie umuhimu ile inaistahili. Asante sana.
Tomkin.
Naam, pia mimi nataka kushauri serikali isiwe tu inangojea wakati wa mitihani kama KCPE ama KCSE alafu inakuwa makini zaidi. Ianze kuunga mkono hatua hizi zote ambazo zitapelekea hawa wanafunzi kufanya mtihani kuanzia huku chini tu, hata ikiwa kama ni kidato cha kwanza hadi cha nne. Isingoje tu iwe ni mwezi wa Oktoba ama Novemba alafu inajitokeza inaonekana ni kama wanataka kuua mtu. Pili, pia iweze kujali maslahi ya wale ambao wanasimamia mitihani nchini, wale masupervisors, wale wasimamizi na wale invigilators na pia walimu wakuu.
Bunduki iko hapo.
Saa zingine huenda akakosea kidogo akachelewa, isiwe ni kumkemea na kumweza kumdhalilisha mbele ya watu wengine. Na pia wale ambao wanasahihisha mitihani waweze kulipwa vizuri, na mazingira ambayo pia wanasahihishia wao wanalindwa vizuri, wanakula vizuri. Wakati wa unajua kuanzia 2016 mpaka sasa tukienda kusahihisha mitihani mnaamka saa 10 asubuhi, mnalala saa 4 ama saa 5 usiku. Unaona hapo hivyo. Na si jambo nzuri. Waweze kuangalia wakati ambapo hawa watahini wanafanya kazi, na pia malipo waweze kulipwa kwa wakati ambao unastahili.
Aha. Daktari, tufungie kipindi.
Asante. Asante. Elimu kwa vile tumesema ni muhimu sana kwa maisha ya binadamu, kwa maisha ya nchi, na tunashukuru nchi yetu kwa vile imeweka mkazo elimu. Na kwa vyuo vikuu ningeomba tuwe makini sana kwa kuweka mkazo, kuangalia vizuri wale wanafunzi tunatoa wakati wa kumaliza elimu yao ni wale wanaweza kutegemewa na nchi. They need to take the best skills out there, which will transform this country. And therefore, ile naomba ni kwamba serikali na wananchi kwa jumla tusiweke siasa kwa elimu. Elimu is very sacred, and we need to make sure that the kind of graduates that we produce are the ones that the country is going to benefit from in terms of ile input watapeana.
Yes.
And kwa hivyo ningesema elimu ni muhimu na zote tuzingatie elimu ili tuone nchi yetu ikienda mbele.
Asante sana, ni kauli nzuri sana kutoka kwa Daktari Paul Mbuta naye tufungia kwa kauli nzuri sana hapo. Tumeshauriana na jopo hili kuhusiana na suala zima la mitihani nchini. Daktari Dina Keino, nashukuru sana kwa mchango wako. Mwalimu Tom Kimbaraza kutoka Nakuru High School vile vile nashukuru sana. Na tumekuwa tukizungumza kuhusiana na suala zima la mitihani kwamba mtihani una umuhimu gani katika maisha ya mwanafunzi, na je, mtihani wenyewe unapaswa kumpa mhemko kwamba anapoona mtihani sasa anaanza kutetemeka ama namna gani, na wadau wenyewe wanaosimamia mitihani pia. Je, kwa nini inapofika katika msimu wa mtihani basi ndipo tunaonekana tunakimbia hapa na pale na hadi tunawapa walimu wanakuwa na ule uoga wanapokuwa wanasimamia mitihani na kadhalika. Na hata tulishuhudia Tom Kimbaraza nadhani katika mtihani wa KCSE tulipokuwa tunafungua, mwalimu mmoja aliaga dunia alipokuwa anaenda kuchukua karatasi kule Naivasha.
Kule Naivasha kuna mwalimu mkuu,
Mola ailaze roho yake mahali pema peponi, manake
na hata kuna wawili pia walikuwa wanatoka kule Webuye, wanaenda kusahihisha mtihani wa KCPE kwa North Rift, wakaweza kupata ajali alafu wakafa.
naam. Pole pole. Na basi mtazamaji, nashukuru sana kwa kutupa masikio yako na macho yako katika kipindi hiki cha Dau la Elimu hii leo, ambapo tulikuwa katika chuo kikuu cha Daystar hapa Nairobi, chuo ambacho kinaongozwa na Profesa Laban Ayiro ambaye ndiye Vice Chancellor wa chuo hiki, na tunashukuru sana kwa mwaliko wenu kwamba tumezungumza hapa na swala zima la mitihani tumelishughulikia vizuri.
Na namshukuru vile vile mwelekezi wangu Jacob Oyugi ambaye amekuwa akisimamia kipindi hiki hii leo katika kurekodi kipindi hiki katika chuo hiki cha Daystar hapa Nairobi, na bila kumsahau producer wa kipindi hiki Crystal Onkeo na wapiga picha wote ambao wamefanikisha picha hizi mufti kukufikia katika runinga yako hii leo, na wale wote ambao wamehusika, wahandisi na vile vile waliohusika na swala zima la sauti safi ikufikie katika runinga yako. Hadi juma lijalo, jina langu ni Frank Otieno. Kwaheri. Hey.
Thank you.
How are you, sir? Kwaheri.